Polisi katika kaunti ya Murang'a wanawashikilia watu 23 akiwemo mvulana mdogo kwa tuhuma za kupanga kutekeleza kosa na kuhusishwa na kundi haramu la Mungiki. Kundi hilo ambalo lilipatikana katika eneo la Mukurwe wa Nyagathanga lilikuwa la wanaume 11 na wanawake 11, wote ni wazee na mvulana wa miaka 11. Walipatikana wakiwa na visu na vifaa vingine kama pembe na tumbako na ambavyo polisi wanaamini vilikuwa vikitumiwa kutoa viapo kinyume cha sheria. Hata hivyo, walikana kuwa wanachama wa kundi lolote lililopigwa marufuku humu nchini.
Kulingana na polisi, kundi hilo lilivamiwa walipokuwa wakichinja mbuzi dume katika hekalu lililoko Gaturi, eneo bunge la Kiharu. Kamanda wa polisi wa kaunti ya Murang'a, Kainga Mathiu, alisema polisi walipashwa habari na wananchi kuhusu watu hao baada ya kile walichokitaja kuwa shughuli za kutiliwa shaka za kundi hilo.
We were able to recover a number of paraphernalias, which include horns. We also have muratina. We also have tobacco, knives, a fly whisk, and a he-goat that they had already slaughtered.
Kundi hilo lilikamatwa wakati wa operesheni ya mashirika mbalimbali wakiimba nyimbo za kitamaduni wakiwa na vifaa vya kutiliwa shaka.
We had to put measures in place as police officers here in Murang'a to make sure that no one engages in this organized activity. It is an activity that appears suspicious, and ours as National Police Service officers is to make sure that we dig deep to get to understand on their motive.
Hata hivyo, kundi hilo lilikanusha kuhusika na dhehebu lolote au vikundi haramu, likisema walikuwepo kujifunza mila ya kijamii ya Wakikuyu na jinsi wanavyoweza kusaidia kukarabati eneo hilo la kutoa tambiko.
Kuna Mturukana, kuna Mugiriama. Niliona hata Ruto yeye mwenyewe na huyu mwingine akienda kwa hiyo kabila na kabaya hawa kitu. Sisi Wakikuyu ni kitu gani kilitushika? Kitu tu ya kufundisha watoto, askari wanakuja. Mkifanya kitu kwani sisi Wakikuyu na ni sisi tulipigania hii uhuru, kwani tuko na shida gani na serikali? Sababu Mkikuyu tu watu watano wakikushana hapo tu.
Kainga alisema watafikishwa mahakamani na kuongeza kuwa timu ya usalama imekuwa macho kuzuia aina zozote za mikusanyiko ya kundi haramu la Mungiki.
Songesha mizigo huko ndani.
Kukamatwa kwa watu hao kunatokana na ripoti za kuundwa upya kwa kundi la Mungiki. Martin Mora, NTV, kaunti ya Murang'a.